Leo ni furaha juu ya furaha, tumekutana makishki watatu. Kushotoni kwangu ni kishki wa Burundi, lakini kuliani kwangu kishki wa Tanzania, lakini hawa ni makishki watoto na mimi nilikuwa katikati ndio kishki baba. Hakika nina furaha sana namna vijana mashehe chipukizi madai hawa jinsi walivyotiririka na kutukumbusha ubaya wa madhara ya mitandao ya kijamii.
Abdi John TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alayya wansurni wa la tansur 'alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni furaha juu ya furaha, tumekutana makishki watatu. Kushotoni kwangu ni kishki wa Burundi, lakini kuliani kwangu kishki wa Tanzania, lakini hawa ni makishki watoto na mimi nilikuwa katikati ndio kishki baba. Hakika nina furaha sana namna vijana mashehe chipukizi madai hawa jinsi walivyotiririka na kutukumbusha ubaya wa madhara ya mitandao ya kijamii. Kwa muda huu uliobakia katika kuwasapoti hawa vijana wangu, nami ni waunge mkono kwa kusema ya kuwa ni kweli kabisa mitandao ya kijamii ni fitna ya ulimwengu huu. Mitandao ya kijamii ndiyo fitna ya zama hizi. Na nitakupeni mfano mdogo sana kuonyesha kwamba mitandao ya kijamii, social media, alwasail alijtimaiya, kwamba sasa ni tatizo. Wakati inafika msikitini mapema kabisa hapa tukaswali salatul maghrib, mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, Kiswahili cha nyumbani tunaita ki hamjui kitinda mimba wa kwetu sisi, huyu hapa mwenye ndevu nyeupe huyu hapa huyu Mzee Shabani Masudi maarufu Mzee Ndevu, huyu ndo mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, mimi ni kaka yake.
Kanishangaza yeye mwenyewe kwa masuala ya mitandao ya kijamii. Kaba kaka, vipi? Nimekuona kwenye mitandao uko na mashem napiga misosi, ugali wa dona haukuwepo. Nikastuka, sema he, ule mwaliko ambao niliufanya kwa ajili ya wageni wetu siku ya Ijumaa ya juzi, vijana hata unawajua wamechukua simu zao wakarekodi rekodi, mzee ndevu habari anazo. Niambieni, sio mitihani hiyo? Eh bwana, una simu za kisasa siku hizi au nikununulie hii? Si mnamwona pale anasema alikuwa anaona Sheikh Isa wanapiga piga draft hapa na pale. Kwa kweli ndugu zangu, mimi binafsi naweza kusema mitandao ya kijamii ni sawa na pombe na kamari. Qur'ani tukufu ilikuwa ikielezea juu ya pombe na kamari kwamba vina faida kidunia, vina kipato kizuri, lakini madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko faida yake. Si mnaikumbuka aya? Yasalunaka anil khamri wal maisir, yasalunaka anil khamri wal maisir, watakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Wakikuuliza wewe Muhammad kuhusiana na pombe na kamari, wajibu hivi: qul fihima ithmun kabir. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Na wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na pombe na kamari, waambie qul, waambie sema, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Katika masala ya pombe na kamari, biashara ya pombe na kamari, ndani yake hupatikana nini? Madhambi mazito kabisa na manufaa kwa watu. Manufaa gani? Biashara ya pombe na kamari zinaingiza fasta, si ndio hivyo eh? Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi yanayopatikana kutokana na pombe na kamari ni makubwa zaidi kuliko faida zake. Ndio maana nikasema nami madhambi na madhara yanayopatikana katika mitandao ya kijamii ni makubwa zaidi kuliko hata faida zake. Na kwa taarifa yenu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zaidi ya miaka 1500 huko nyuma, kwa lugha nyepesi ya mtaa wa Yombo, alitabiri uwepo wa mitandao ya kijamii. Na hii mada, hadithi hii inayosema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka katika vita vya Tabuk, aliwaita masahaba akawaambia, hisabuni alama sita za Kiyama. Katika hizo alama sita, alama ya kwanza akasema mauti, kifo changu mie nikidondoka tumjue miongoni mwa alama za Kiyama. Amefariki juzi, amefariki juzi mtume wetu, amefariki siku nyingi, ama sio? Kile kitendo cha kufariki kwake yeye amekihisabu kuwa ni miongoni mwa alama za Kiyama, na Kiyama bado hakijasimama. Maana yake Kiyama kiko ukingoni. Alama ya tano, na ndio mahalu shahidi, ndio pointi yangu, akasema wa fitnatun, na miongoni mwa alama sita za Kiyama kutapatikana fitna nzito. Mitandao ya kijamii Bwana Mtume ameiita fitna nzito. Wa fitnatun la yabqa baitun min al-arabi illa dakhalathu. Andikeni miongoni mwa alama za Kiyama, Kiyama haitosimama mpaka itokee fitna ulimwengu mzima, ambapo hakuna nyumba ya hata ya mtu mmoja fitna hiyo isiingie. Hakuna nyumba hata moja ambayo fitna hiyo haitoingia. Maulama wa sasa wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema katika alama kubwa sita za Kiyama, alama ya tano kwamba kutatokea fitna, kutapatikana fitna, kutazuka fitna, kutaibuka fitna. Na fitna usije ukafiri fitina hii ya mitaani, fitina ya uchonganisha. Fitna ni maana yake ni mtihani mzito. Fitna maana yake ni msukosuko mzito. Haitoacha nyumba ya Mwarabu hata mmoja isipokuwa itaingia katika fitna hiyo. Mtume anazungumza wakati huo akiwa Arabuni. Maulama wa sasa wanasema fitna inayokusudiwa hapa ni mitandao ya kijamii na bando wa maadraka mabando, intaneti wa maadraka ma malizia intaneti. Miongoni mwa maulama waliosema hivi kwamba hii fitna, huu mtihani, hili janga, huu msukosuko, Bwana Mtume anakusudia mitandao ya kijamii ni mufti wa sasa wa Saudi Arabia, Al-Sheikh Al-Allama Al-Walid Saleh Al-Fauzan hafidhahullah. Anasema tafsiri ya fitna ya hapa, balaa la hapa, mtihani huu anauzungumzia Bwana Mtume ni mitandao ya kijamii, kama alivyosema Sheikh Isa na Sheikh Ibrahimu, hakuna asiyeperuzi zama hizi. Na mimi nawapa moja mpya, vijana wangu hawana. Niwape nisiwape? Mbona mchangamki wa waumini makuti? Nataka Shekhe Kishki wa Burundi na Shekhe Kishki wa Tanzania niwape moja, pengine hawana. Niwape nisiwape? Zama hizi wakikaa siku nzima bila ya kuwa na bando, wanasema wanakosa uhai, na wakiweka bando tu data inafanya kazi, utasikia wana dua yao wanasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur, kwa maana namshukuru Allah aliyenirejeshea uhai baada ya kufa kwangu. Dua inayosomwa baada ya kuamka asubuhi, yeye anasoma kwa kuongeza nini?
Bando. Sasa ndugu zangu, tuna dakika kama 4 kumaliza muhadhara wetu. Mimi niseme ya kuwa mitandao ya kijamii zama hizi imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kila anayefanya la kwake analitupa katika mitandao ya kijamii. Nitoe wito kwa wale limbukeni wa mitandao ya kijamii. Qur'ani suratu Yasini inasema, nani anaweza kuniambia ya gani hiyo? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sikia hiyo. Allah anasema hakika yangu mie ndiye nitakayewafufua wafu siku ya Kiyama, na ndiye ninayewaandikia kila walichokitanguliza na athari watakazoziacha. Leo ukidondoka ghafla bin vu pap, kwenye simu zako umejaza picha chafu, mnaziita picha za blue, lakini mimi naziita picha za black. Umedondoka, password unayo peke yako, unaenda kaburini, simu yako umeacha na dalili mbaya, una picha chafu katika simu yako. Katika Facebook ushaposti picha ngapi za haramu? Instagram umeposti picha ngapi za haramu? TikTok umeposti picha ngapi za haramu? Umelike picha ngapi za haramu? Ukidondoka leo hali ya kuwa hujaziondoa hizo, maana yake umeondoka na ushahidi mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika ya sisi ndiye tunayewafufua wafu na tunawaandikia yale waliokwisha yatenda katika kheri na katika shari, na pia tunaandika athari zao walizoziacha mbaya au nzuri. Kisha aya kamalizaje? Malizeni aya kamalizaje? Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekihifadhi katika kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Tuwe na kitu kinachoitwa muraqabatullah. Tatizo kubwa hapa, Shekhe Isa na Shekhe Ibrahim, tatizo kubwa, watu wengi hatuna muraqabatullah. Tunajua lakini tunajizima data na tunajifanya tumedata. Muraqabatullahi maanake nini, ndugu zangu? Kila mmoja wetu hapa anajua kuna kamera inamulika, iko mbingu ya mbingu, iko mbingu ya mbingu ya saba. Natoa mfano mmoja. Humu ndani pamefungwa kamera, kisha wewe ukaingia ukagundua msikiti una kamera nyingi, utakaa kizembezembe, utakuwa makini eh? Kwa nini? Eti kifaa kinakutisha kamera hiyo. Oho, tunarekodiwa ujue, tunaonekana ujue. Na wezi wakiingia katika misikiti ambayo pana kamera wanafanyaga vipi? Wanatafuta timing, wanakwepa nini? Kamera. Acha hayo, Ibilisi amekupanda kichwani, Kuna pahala umepita ukamwona binti wa watu, ukaanza kumsimamisha, unataka kumwambia mambo yako yale, sawa? Kisha ukazinduka kuna kamera pale kwenye nyumba imefungwa, unanywea unywei au utaendelea uonekane? Utasogea pembeni, hebu tusogee kidogo. Kitu gani kinachokuhofisha? Ikiwa kamera za duniani zinatunyima raha na kututia hofu na wasiwasi kwamba tunaonekana na wanadamu, tunarekodiwa, pana ushahidi patapatikana. Kaeni mkifahamu ya kuwa kuna kamera mbingu ya saba, haijawahi kuzimika, haijawahi kuchoka. Kamera ya kisasa kabisa inahifadhi kila kitu tunachokifanya. Alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Bwana Mtume anaambiwa anakuona. Allah ndiye ambaye anayekuona unapoamka usiku kuswali sala za usiku na unavyoanguka kusujudu. Walidhalika Bwana Mtume anatuambia al-ihsanu an ta'budu Allaha kaannaka, malizia, tarahu. Ihsani katika ibada, wema katika ibada ni unapaswa wema katika ibada, ihsani katika ibada, unapaswa umwabudie Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa basi humuoni kwa macho yako ya kawaida, ukaye ukifahamu ya kuwa fa innahu yaraka, hakika yake yeye Allah anakuona. Kama mnavyoziogopa CCTV kamera za ardhini, kama mnavyoziogopa CCTV kamera za binadamu wenzenu kwenye mabenki, kwenye traffic light, kwenye majumba ya watu, kaeni mkifahamu ya kuwa mbinguni kuna kamera ya Mola, masaa sio 24, masaa mamilioni inafanya kazi na inahifadhi na inatunza. Tatizo la wanadamu wa zama hizi, mwanadamu wenzangu asinione tu, Allah hata akiniona hamna tabu. Lakini nenda katika Suratu Tariq, Allah anasema yauma tubala sarair, siku ya Kiyama ni siku ambayo siri za waja zitafichuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nikiwa noti vijana wangu, na kuna wakati mwingine nacheka na tabasamu, wakinifurahisha mpaka mimi. Kila mmoja akizungumza, wote wawili walikuwa wakisema wanashika simu zao, na mimi napita kwenye sunna yao ile, nashika simu yangu na mimi. Hii ni tatizo hili. Hii wa Yemen wanaita, inaitwa jawal. Inaitwaje? Lakini wanasema hapana, hii sio jawal, hii ni gawad. Wanasema hii jawal na gawad. Wanasema hii sio jawal. Jawal maana yake simu ya mkononi. Wakasema hii sio simu ya mkononi tena, hii ni kwadi. Hii ishachomoa wake za watu, hii ishaelekeza kibla ya shetani, hii ishafanya mengi ya haramu. Hii simu ya mkononi ni zaidi ya kuwadi. Fitna ya zama hizi ndugu zangu, mukae mkifahamu, aliyotutahadharisha nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mitandao ya kijamii. Tukiitumia vizuri, tuna uwezo wa kuitumia vizuri na tukapata kheri na thawabu chungu nzima, na tukijifanya tumedata na kujizima data, tukaizitumia vibaya mitandao ya kijamii, kumbukeni ya kuwa akaunti ziko mbili tu akhera. Nani anaweza kumtajia akaunti ya kwanza ni ipi? Ya mema. Akaunti ya pili ya maovu. Akaunti ziko mbili tu.
Sasa wewe mwenyewe utachagua akaunti gani unataka kuijaza zaidi, na akaunti itakayosheheni ikajaa ikanona ikawa nzito zaidi, ndio mtu wake anakwenda wapi? Anakwenda pahala pake. Mfano, akaunti ya mema ikisheheni zaidi ikanona zaidi ikawa nzito zaidi, unaenda wapi? Peponi. Lakini ikiwa kinyume chake, akaunti ya maovu ndio imesheheni zaidi, imenona zaidi, imetuna zaidi na ni nzito zaidi, unaenda wapi? Unaenda motoni tu. Sasa hivi mashehe zangu, mpaka ndani ya swala za Ijumaa watu wanachati. Yaani mtu akai, yaani mtu kuna kitu kinamkereketa kwenye nafsi yake bila kushika simu yake. Mnakumbuka Oktoba 29? Si mitandao ilizimwa nchini, si ndio? Kuna watu walikuwa wanakaribia kupagawa. Mimi ni miongoni mwa waliofurahia sana ile hali, na nilitamani ingezimwa milele, tusiwe na intaneti, tuwe na simu za kawaida, tunawasiliana SMS za kawaida. Mnamwona huyu? Huyu anaitwaje huyu? Namaliza eh? Kiswaswadu. Nani anaweza kusoma ilivyoandikwa hii? Nokia, si ndio? Huyu jamaa huyu zama zake mambo yalikuwa ni mazuri kuliko zama za huyu. Huyu bwana hajawahi kutuma umbea huyu. Huyu bwana hajawahi kutuma picha chafu huyu. Huyu hajawahi kuona haramu huyu. Hajawahi kupiga picha mbaya huyu. Lakini huyu bwana mkubwa mazagazaga yote anayo huyu. Ndio siku moja namsikia mwanachuoni mmoja anasema tuichukue Nokia twende tukaizike kwa heshima zote, tumwambie umetuhudumia na hujatusababishia madhambi, ila huyu ametuletea sisi madhambi mengi sana. Kwa hiyo Waislamu tuzinduke. Mashehe wadogo wa vijana wa makishki wa Burundi na wa hapa TMK wote walikuwa wakitutahadharisha na suala zima la mtandao wa kijamii. Hata kama una kiswaswadu, mtoto wako ana simu za kisasa, utaona tu. Kwani mzee Ndevu alionaje kama kulikuwa na draft juzi Ijumaa? Sikaonyeshwa na vijana. Niliwahi kusafiri nikaenda Moyale mpaka Ethiopia, kuna safari moja mwaka jana Disemba. Akaniambia kaka, nimekuona ilikuwa hivi, akanadisia kila kitu. Rafiki yangu wewe una kiswaswadu vipi? Kumbe hata yeye anapitiaga mdogo wangu. Lakini wazee wetu hawa Mungu awaweke, wala hawana hata wangekuwa na simu kubwa hawana shida na haya mambo. Shida ni nyinyi, maji ya moto nyinyi. Na ngoja yamwagikia maji haya mbabuke ngozi. Kwa hiyo mimi nawapongeza mashehe na nawashukuru. Huyu ni Shekhe Isa kutoka Kinama nchini Burundi. Hii anakuja mara ya pili katika msikiti huu wa Makuti. Ujio wake ni wa takriban wa zaidi ya siku 10. Waliingia hapa nchini Alhamis na amejaliwa kutoa khutba Masjidul Anbiya kule Wireless, msikiti wa Mzee Ndevu, na alikuwepo na yeye Mzee Ndevu, na muhadhara Jumamosi amefanya hapo msikiti wa Nurul Hikma, na Jumapili akawa na kipindi cha live katika Kishki TV. Jumamosi pia alikuwa na kipindi cha live cha ZBC2, na leo tuko naye hapa msikiti wa Makuti. Kesho anahitimisha wilaya ya Kinondoni Magomeni Mapipa, Masjidul Haq. Jumatano ataelekea Unguja insha Allah, na kule ataunguruma siku tatu, Jumatano, Alhamis, Ijumaa.
Na Ijumaa atapanda katika mimbar ya Shekhe marhumu Simba wa mimbar Sheikh Nasr Bachu, Allah amrahamu. Na Jumamosi atarejea. Jumapili atashiriki katika ndoa ya vijana 130 ambazo zinasimamiwa na kudhaminiwa na taasisi yetu Al-Hikma Foundation. 130. Baada ya hapo ataelekea Mwanza na kusogea kidogo kidogo, atarudi nyumbani kwao. Kwa mimi nampongeza na namshukuru tangia alivyokuja na da'wa zote alizoanza, sikujaliwa kuwa naye kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, ila yeye nilimwambia, alikuwa anazijua, lakini namshukuru Ibrahim alilibeba msafara na alikuwa naye muda wote. Waombeeni vijana hawa kila la kheri na mtuombee sote, kwa sababu anayekukumbusha anakusaidia. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Mnapaswa mwapende mashekhe zenu wote, madai wote, walinganiaji wote, walimu wote wa Qur'ani, wa madrasa, wana kheri kubwa sana, kwa sababu wanatufundisha mambo ya kheri. Hata kama wakati mwingine atatugusa, tusikasirike. Tumefahamiana ndugu zangu eh? Baada ya kusema hayo, pia nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa msikiti.